Siku 18 baada ya Urusi kuishambulia Ukraine na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 2,000 na wengine zaidi ya milioni 2 kutoroka makwao, Wakenya 200 ni miongoni mwa wale walioathirika. Wanjiru Wanjiku ambaye ni mwanafunzi Mkenya alirejea kutoka Ukraine ambaye alilazimika kutembea kwa zaidi ya saa 13 kutafuta usaidizi. Wanjiru alizungumza na mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
How are you? How was it?
Wanjiru Wanjiku anatembea polepole huku akipiga gumzo na binamuye. Mazungumzo yao yakiwa ni kuhusiana na matukio katika taifa la Ukraine ambako waliishi kwa muda wa miaka 4 baada ya kujiunga na chuo cha udaktari cha Ivano-Frankivsk. Anasimulia jinsi mambo yalivyobadilika tarehe 24 mwezi Februari.
Nilisikia rumors ya kwamba kuna invasion, but pahali nilikuwa nimekaa in my city hapakuwa na any tension at all. Kuchungulia nje ya dirisha, biashara zinaendelea, lakini bado nilikuwa na uoga kiasi.
Hali iligeuka na kuwa mbaya usiku huo baada ya serikali ya Ukraine kutangaza hali ya hatari na kisha stima kuzimwa. Kulipokucha, mashambulizi yalikuwa yamemfikia.
Nilisikia ya kwamba wame invade airport yetu, so kwenda kwa dirisha yangu nakaa karibu na airport, nikaenda kuangalia nje. True to the word, our airport was bombed juu kulikuwa na moshi kila mahali. Rafiki yangu akaniambia amepata gari ya kwenda kwa border and that I should get myself there as soon as possible.
Wanjiru aliweza kuchukua kipakatalishi chake, simu na bidhaa muhimu alizohitaji na kuondoka, ila safari ilikatizwa walipofika mjini Lviv ambako kulikuwa na msongamano mkubwa wa magari na dereva wa teksi akasitisha safari.
Na haikuwa rahisi, juu tulitembea over 13 hours na vitu mingi ziliendelea. Niliona watoto wakilia, watoto wakilishwa biscuits, wamama wakitembea na wameshikilia watoto hivi na shawl pekee.
Baada ya kutembea kwa zaidi ya kilomita 50, masaibu hayakuishia hapo, kwani katika mpaka wa kuingia taifa la Poland ndipo dhulma ziliendelea.
Hao askari wa boda wakasema bus iblock Africans na Ukrainians, na ukweli ilikuwa gate na basi hivi, Ukrainians hiyo upande mwingine, Africans hiyo upande mwingine, na mabasi zikipita hawaitikishi Africans sisi tupande hizo basi, ni only white people. Border guards hawakuwa very friendly to us, walikuwa na aim hadi guns by the way and shouting and pushing us back.
Wanjiru ananieleza ni kilio cha mtoto mchanga kilichomuokoa.
Kulikuwa na mama alikuwa na mtoto kwa mgongo na mtoto alikuwa mchanga sana na alikuwa analia, so nikaambia border guard kuna mtoto analia hapa, so akasema, akanivuruta mimi akaniambia, since wewe ndo mama mtoto, pita pita na mtoto. Basi sasa mama na mtoto pia wakapita.
Baada ya kuvuka na kuingia nchini Poland, Wanjiru alipata usaidizi kutoka kwa daktari Mkenya anayefanya kazi katika taifa hilo.
Dr. Sarah Mwangi, thank you so much na Mungu akubariki na kuongezee. Alinilisha, akanipeleka hospitali, akaninunulia kila kitu that I needed. Nilikaa naye hadi niliporudi Kenya.
Wanjiru aliyekuwa Mkenya pekee katika mji wa Ivano-Frankivsk ananieleza kuwa vita hivyo vimebadilisha mtazamo wake kuhusu maisha na kwamba anachoenzi kwa sasa ni amani.
Mambo ikirudi shwari, nitarudi nimalize shule juu nimebakia na miaka 2 ya kukamilisha masomo yangu ya udaktari.
Kulingana na serikali ya Ukraine, wanajeshi 1300 ni miongoni mwa watu waliouawa katika vita hivyo ambavyo pia vimesababisha zaidi ya watu milioni 2.5 kutorokea mataifa jirani.
This is Friday now.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.